Naam, hakika tumefika katika tawi la Machinjioni, tawi la Young Africa ambapo anapopatikana mzee wa Kilinge. Juzi hapa kabla ya mechi ya Simba Sport Club pamoja na Azam FC, ile ni dabi ya Mzizima, alikuwa akijinasibu kuwa ikitoa draw basi atatoa chochote kitu, kwa maana ya 70 iko mfukoni, 10 10 kama 70 hivi ziko mfukoni na atazitoa yeye. Simba ikifungwa na Azam basi atatoa 100,000. Sasa leo atatimiza ahadi zake, kwa sababu dada yangu hapa ametoka huko alipotoka, amekuja kuchukua pesa yake taslimu 70,000 kwa sababu Simba timu yake imetoa draw na Azam. Dada, habari yako?
Salama, nimetokea Temeke.
Umetokea wapi? Umetokea Temeke. Umekuja hapa kuchukua nini?
Kuchukua hela zangu kwa sababu mzee wa Kilinge aliahidi na mara nyingi anaahidi sana, kwa hiyo leo nimeona nimfuatilie.
Na umempataje? Kwa sababu tunaona kabisa paka hapa umefika kutoka Temeke paka hapa.
Nilimfuatilia.
Naam, Nyavuni TV for more update. Tuko hapa maeneo ya Kwambiku hapa Machinjioni, tawi la Machinjioni, wazee wa mipango. Tupo na mwenyekiti mzee wa Kilinge, lakini pia leo imekuwa ni taswira tofauti. Bibie huyu kutokea Temeke amekuja hapa na hatimaye amefurahi. I wish umefurahi kukutana na mzee wa Kilinge.
Nimefurahi. Nimemkuta leo.
Mara ngapi unakutana naye leo?
Yaani sijawahi kukutana naye ila anaahidi sana kupitia Nyavuni TV.
Ndio.
Kwa hiyo anaahidi sana mara nyumba mara nini. Leo nikaona nije nipewe na mimi hicho alichokiahidi kwa sababu alisema tukitoa draw atanipa 70,000.
Ndio.
Sasa sisi tumetoa draw, kwa hiyo nimefuata changu.
Kwa unamaanisha Simba kutoa draw wewe umefaidika na ulitamani ufaidike itoe draw?
Yaani sijatamani nifaidike ila tu imetokea bahati mbaya. Kwa hiyo mimi nimeona nije nifuate ahadi aliyoahidi yeye, ndio maana nimekuja.
Kwa hiyo umepata 70 yako.
Nimefuata 70 yangu anipe, niondoke zangu asubiri tarehe 8 nimkande.
Eh bwana, imekuwaje kwanza mpaka leo mnaniletea ugeni humu ndani?
Tarehe 8 mka.
Yaani naona alama ya hatari inaingia humu ndani, imekuwaje kwanza? Maana naona ghafla ghafla, ndugu yangu, familia unaweza kuletea vitu vya hatari humu ndani sasa.
Sasa wewe ulitaka, sikiliza Kilinge, wewe ulitaka uwafuate?
Ah, sema kwanza. Ah, hebu niambie kwanza. Naona ugeni tu ghafla ndugu yangu, hebu niambie kwanza. Hujanipigia simu, hujaniuliza chochote.
Sawa, hatujawasiliana lakini sisi tumeshakuwa familia sasa hivi Kilinge, tunakuja mara kwa mara, na ndio maana sio lazima tuwasiliane. Cha kwanza. Cha pili, kabla ya mechi ya dabi ya Mzizima Azam FC pamoja na Simba, kuna kitu uliahidi pale kwamba ikitoa draw, uliahidi nini kwanza?
Ah, hapo sasa ninakumbuka.
Ehe.
Eh.
Sasa ndio watu wamefuata mizigo yao, na ndio maana unaona ugeni huu kwamba watu wamefuata mizigo yao ulioahidi kwamba
Ah, kwa maana hiyo huyu mgeni kafuata mzigo, kafuata hadi.
kapata kile ambacho ulichokiahidi. Sasa hatujui kwa sababu tungekuambia ungejiandaa.
Ah, nakumbuka, hapo nakumbuka.
Sasa tukasema twende, kweli wa mzigo huo upo, anao mzigo?
Da, amake kwanza amake niliona nilishangaa, niliona kitu cha hatari kwa sababu rangi, unaona rangi ya peponi na umeniletea rangi ya hatari humu ndani. Sasa ndio nilichokuwa nakishangaa ndio iko. Na ndio maana nikaona familia leo unaniletea kipi? Amake hapa kidogo niliamaki.
Kwa hiyo ina maana ukiona rangi hii unahisi hatari ya tarehe 8.
Hatari, yani sio tarehe 8 motoni, yani rangi ambayo haiwezi kusemeka.
Hiyo kaona hatari ya tarehe 8.
Unaona?
Kumbe kaona hatari?
Hatari ya tarehe 8 inapiga. Tarehe 8 kama kawaida Kibu mkandaji anakanda.
Mzee wa Kilinge umekiri hapa kwamba rangi hii ina maana umeona hatari.
Ah, sio hatari kwamba tarehe 8 itakuwa yani hatari tu humu kwenye klabu kuingiza.
Ndio.
Maana kokomi umekuja nayo wewe, basi alhamdulillah na kwa kuwa niliweka ahadi basi sawa.
Sawa, kwa kuwa umeweka ahadi, sawa.
Maana umekuta tunajadili jadili hapa na msemaji wangu hapa.
Huo ndio msemaji wako huyu dada.
Huyo ndo msemaji wangu mimi wa klabu.
Sawa, anajua lakini uliahidi kitu gani?
Anajua.
Usije ukatia hasara tawi hili kwa sababu ya mihemuko yako ya
Anajua. Ah, sisi watu wa Yanga tuna hela bwana. Mimi siwezi kuwa kiongozi namna hiyo afu nikafukara fukara, haiwezekani swala hilo. Haiwezekani. Anajua huyu msemaji wangu anajua. Mimi niliahidi nini labda.
Shabiki wa Simba kakodi bodaboda paka hapa kuja huku kwa ajili ya anajua anaondoka na mzigo, sio ukamdhalilisha tena akaondoka tena.
Kwa sababu kila siku anaahidi, kila siku anaahidi. Nikasema leo namfuatilia mpaka nimefika. Nataka hela yangu ambayo ameahidi 70,000. Mimi ndo nimewini.
Unakumbuka alivyoahidi atatoa nyumba kipindi kile.
Alikuwa aliahidi nikamtafuta nikamkosa.
Kila ahadi yake inagota.
Sasa
Kila ahadi yake inagota, lakini leo hii
nikamfuatilia nikaona kumbe huyu anapatikana kupitia Nyavuni TV, nikamtafuta mpaka nimempata.
Basi sawa, usijali.
leo kulikoni? Msemaji unasemaje?
Asijali.
Atapata anachokitaka.
Atapata anachokitaka kwa sababu Yanga hatuna ubambamba na wala hatuna ubabaifu na tunajiamini. Yaani akae akijua tunampa 70 ila tarehe 8 inarudi.
70 mnampatia.
Tunampatia na tarehe 8 inarudi.
Amtoki nje hapa kwenda kuwazima.
Hakuna kuwazima. Tunaanzaje kuwazima labda?
Kwa hiyo hapa hapa ipo kwenye mfuko wa shati.
Hapa hapa ipo. Anapata 70 yake, anaondoka na tarehe 8 ajiandae kulia. Tena kabla hajaenda uwanjani, aandae maturubai nyumbani kwa ajili akitoka kula afikishe msiba nyumbani.
Na kwa hasara hii hapa mnayoipata leo mtakuwa na nguvu tena kuahidi kitu siku nyingine.
Ah, hii sio hasara, hii ni moja wapo starehe. Unajua mchezo wa mpira tumeuchagua sisi wenyewe.
70,000 na kutoka sasa.
Ah, 70,000 sio nyingi, sio kitu, sio chochote kitu, sio chochote kitu. 70,000 mimi sitoki hapa kwenda kuazima. Hapa hapa nitatoa. Nitampa.
Watoto sio kalala njaa nyumbani.
Hawali na njaa, msikilize kwanza anachokisema.
Mimi nataka tena ahidi tena tarehe 8. Ahidi.
Ahidi tena. Na wewe lakini nguvu hiyo kuahidi unayo?
Ahidi kwa sababu mimi siwezi kuahidi.
Ila ahidi yeye.
Yeye ahidi. Mimi najua mimi siwezi kuahidi kwa sababu najua namkanda.
Kumbe wewe huwezi kuahidi kwa sababu unajua unamkana.
Najua namkanda. Kwa hiyo hata nikiahidi nitampa bure na mimi sitaki kumpa.
Sasa ule wakati umefika, nataka zidondoke hapa 10 10 7 mzee wa Kilinge. Nataka zidondoke hapa.
Atoe hapa 10 10 7 zangu, mimi sente niondoke.
Kama uwezo huo mnao kweli wana Yanga, zitoke hapa 10 10 7.
Kwanza muda umeenda.
Basi haina shida. Mimi nataka kumpa hela yake, haki yake. Kweli niliahidi kwamba kwanza niliahidi wapenzi wasikilizaji na watazamaji, niliahidi kwamba mechi ya Azam na Simba labda watu waelewe kidogo.
Na ulisema uliahidi kwa sababu ulichungulia kwamba Simba lazima watashinda.
Unaona? Unaona? Nilichungulia, sio kuchungulia. Mimi ile mechi sikuchungulia. Unaelewa vizuri? Nilijua kati ya shangazi na mjomba, umeelewa vizuri? Nilijua kabisa hawa wanaenda kuachiana. Labda Azam wamekaza ili 70,000 yangu iende, lakini si chochote kitu, si lolote kitu. Hela inatoka. Niliahidi kwamba akitoa sare atapata 70,000. Mshabiki wa Simba yoyote hapa, mwanachama wa Simba aje hapa. Umeelewa vizuri? Anitafute, kutafute wewe, uniletee kwangu na kujua. Bahati nzuri mmenistukiza, mmekuja hapa tawini, mmenikuta ofisini kidogo na plani plani hapa kuiendea hiyo mechi na Pamba na mechi na wenyewe Madunduka. Umeelewa vizuri? Kwa maana nitampa hela yake. Niliahidi akipata sare 70,000, akifungwa, unaona Simba akimfunga Azam laki. Kwa maana hiyo basi haina shida. Ngoja nitoe tu.
Na kamera zetu zinataka zihakikishe hapa kweli mzigo upo.
Mzigo upo, mzigo upo. Naishiwaje? Yaani mwenyekiti mzima naishiwaje pesa? Ngoja nijiweke sawa kwanza, naishiwaje?
Bwana.
Hapa siendi Tigo Pesa kutoa wala nini. Ipo tu ndugu zangu.
Usije au ndio maana umemwita msemaji wako ili atoe yeye kwenye kucheza.
Nazo sana na naweka hadi nyingine. Ato huyu msemaji wangu tunatafakari maswala kwenda tarehe 8 kwenda kumkongota Simba. Umeelewa vizuri. Kwa maneno ndugu watazamaji, siazimi hela natoa hapa hapa. Chuma cha nani cha kusema.
Unaliazima tawi zile na nauli za tarehe 8.
Asiazimi tawi ya kwangu mimi mwenyewe tu. Ela tawi wanahusika na hawa na wengine, mimi ni mwenyekiti, sikai na pesa. Wanakaa na hawa na mweka hazina yupo, watafika hapa. Unaona bana, mimi sikai na pesa. Mimi kwanza tusiongeongee sana, inaweza kaja taarifa msiba hapa, alafu nikashindwa kumpa hela yake.
Basi hebu toa tuzione.
Nipe changu.
Naam, mtazamaji wa
Nipe changu.
Sasa
Nyavuni TV, unachokiona hapo ni mzigo unatoka aliyoahidi mzee wa Kilinge.
wewe na hesabu inatoa moja moja, maana ziko nyingi.
Aliahidi kabla ya mechi ya dabi ya Mzizima, Simba Sport Club pamoja na Azam.
Hii hapa. 1
11 imetoka, 10 ya pili inatoka, na 10 ya tatu hiyo hapo inatoka, 10 ya 4 hiyo hapo inatoka, 10 ya 5 hiyo hapo inatoka, 10 ya 6 hiyo hapo inatoka, na 10 ya 7 pia hiyo hapo inatoka.
2 3 4 5 6 7. Haya, zilizobaki za kwangu.
70,000 taslim,
Ongeza tatu.
Haijaisha.
70,000 taslim zimetoka kwenda kwa shabiki wa Simba. Ahadi imetimia aliyoahidi mzee wa Kilinge kabla.
Ahadi ni deni.
Umejisikiaje baada ya kupokea mzigo?
Ahadi ni deni.
Unawaambiaje sasa wana Yanga, kweli wanatimiza ahadi zao?
Mimi naambia Utopolo, nashukuru kwa kutimiza ahadi yangu, lakini ajue tu juu hiyo tarehe 8 sifanyi tena, sirudi tena makosa. Hawezi kunifunga mara mbili dabo dabo mara tatu nzima.
Urudi.
Naomba nikujibu.
Safari lazima tunataka tuwakande. Yaani tutawakanda.
Ili jibu analo mwanamke mwenzie. Unasemaje msemaji?
Yaani mimi namwambia hivi, kwa mechi, kwa mpira aliocheza juzi na Azam, afu anajifanya tu kwamba tarehe 8 anamfunga Yanga, maisha yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na kama ataifunga Yanga, yeye Simba akifunga Yanga, mimi nina ofa yake, anifuate.
Ndio. Itaje sasa kama mzee wa Kilinge alivyokuambia, itaje na wewe itaje.
Taje.
Maana
Mimi nina ofa yake.
Ataje.
ushapajua hata peke yako unakuja hapa.
Nimeshapajua ataje.
Hata peke yako unakuja.
Mimi
Ataje.
Ndio.
kama msemaji wa tawi la Machinjioni, Tabulele la, nampa laki kisu kimoja.
Ndio. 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 Toba roho yangu, toba roho yangu. Huyo msemaji, mwenyekiti.
Mimi bwana huyo akifunga hiyo siku 200,000 zinatoka.
300,000 jumla hiyo. 300,000, mzigo wa 300,000 na mkifunga Yanga 300,000 hiyo.
Mi kazi yangu nakuja tu, yani mimi vitendo tu nitafanya pale Taifa.
Ndio.
Alafu huku mimi nitakuja kufuata tu mzigo wangu.
Kwa mkifunga tu Yanga mzigo uko hapa.
Mzigo kwamba mimi nakuja kama kawaida.
Kama leo ulivyopata faida ya kufungwa, faida ya kutoa draw.
Sisi hatuna mbambamba, hatuna maneno, sisi watu wa kimya kimya tu.
Watu wa kimya kimya.
Kimya kimya.
Kinachokupa uhalisia wa kusema tarehe 8 tunawafunga Yanga ni kitu gani labda?
Timu ninayo, timu ninayo. Timu ninayo kwa sababu kuna siku, yani kuna siku zinatokea inakuwa siku sio siku nzuri kazini kama ilivyotokea pale kwa Azam.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wasijidanganye.
Ndio. Ndio.
Yaani wasijidanganye. Hiyo ilitokea tu kama vile bahati mbaya, siku mbaya kazini.
Siku mbaya watu wanafungwa. Nyinyi siku mbaya itokea kwa Tabora na Yanga, nyinyi mmetoa draw, unasemaje siku mbaya?
Kwa hiyo kama na hata bado mechi ziko nyingi. Yaani bado mechi 10, mimi sijakata tamaa bado.
Ndio.
Kwa hiyo naanza kumkanda yeye, afu wenzake watafuatia walobaki.
Du. Kazi hiyo jamani, mmemsikia jamani?
Unaanza kuikanda Yanga?
Mimi nashukuru kwanza kwa kumsikiliza.
Ndio.
Umeelewa? Nashukuru kwa kujipa matumaini. Unajua hata mtu akiwa na maradhi inabidi ajipe matumaini.
Ndio.
Mimi ninachokisema kitu kimoja tu. Hiyo tarehe 8 miguu itaongea kina Pacome. Miguu itaongea kina Pacome. Umeelewa vizuri? Na tarehe 8 Dube akianza, asipofunga goli kuwafunga Simba, Umeelewa vizuri? Huyo aje achukue 80,000.
Kama kawaida, yani
Unasema amerudia tena hapo.
Dube akianza asipofunga goli Simba aje achukue 80,000.
sasa na mimi nataka nimwambie. Yaani siku hiyo uombe, yani uombe Mungu Mpanzu asiamke salama, wale watu wanne wa mbele wasiamke salama. Mpanzu, Kibu, Ateba na nanili Aua. Watu hao wakiamka vizuri hao, wakiamka vizuri, yani kilio watakacholia pale Jangwani watakacholia, yani wataona kama mafuriko ya Jangwani yanavojaaga pale kwenye magorofa yao.
Naomba nikujibu. Naomba nikujibu.
Leo kazini kwangu kuna kazi leo.
Na yani kazini kwetu kuna kazi.
Aha.
Mimi naomba nimjibu. Yes, ana watu wake wanne ambao anawategemea.
Ndio.
Mimi timu nzima naitegemea. Akitoka muda, akitoka nani, wote yani mimi timu yangu ninajiamini na nina imani nayo. Yanga yangu kila anayeingia afanye makosa. Anafanya vile vile, tunagusa, tunaachia, tunaenda kwao.
Kwa.
Umeelewa? Kwa hiyo kama nategemea watu wanne kwa timu nzima au kwa mechi kwa ligi kusema nategemea watu wanne, amebugi.
Do.
Mimi nategemea watu wangu wote na ninajiamini na Yanga yangu. Na safari hii wewe unakula mkono wa nyani.
Mara ya pili tena unakula mkono wa nyani?
Siwezi kula mkono wa nyani mara ya pili. Na yani mimi timu ninayo. Yani timu yangu mimi ninayo. Kwanza sasa hivi pale sisi haturuhusu magoli kama wanavyoruhusu wao diala wao.
Ndio.
Sisi kwetu haturuhusu magoli. Pale kuna mtu anaitwa Abdrazaki Hamza.
Do.
Yuko pale, yani yule pale, yule mtumbadi.
Mtumbadi huyo.
Yani hamna mtu atakayepenya. Yani hilo wakae wajue ni hamna tena goli tano si ngapi imekwisha. Yani wao ndio sasa watakula tano.
Wanasema kwamba nyinyi ndio mtakula tano kwa sababu tunaona mfululizo wa harusi nyingi sana. Kwa hiyo watu watakuwa busy na harusi, sio tarehe 8.
Hizo harusi ni baraka. Nasema baraka. Harusi ni baraka. Kaoa unani Azizi, kaoa Msheri, umeelewa?
Kaoa Azizi, kaoa Msheri, na nasikia kuna harusi nyingine kama mbili hivi.
Na kuna harusi nyingine kama mbili. Tukimaliza hii mechi na Pamba, umeelewa vizuri?
Pamba.
Tunaoa kabla tujaenda kwenye nani mechi ya Simba.
Tarehe 8, ndio.
Umeelewa vizuri? Ile ni siku inakuwa kina siku kina mama duniani. Atajulikana mama nani?
Tarehe 8. Tarehe 8 siku ya kina mama duniani. Na itajulikana mama ni nani.
Atajulikana mama nani?
Mimi nataka
Atajulikana mama nani?
Do.
nimwambie tu, yani mimi nataka nimwambie kwamba yani sisi kwa tumejipanga kupambana nao.
Aha.
Hiyo siku tumejipanga kabisa vizuri kupambana nao. Kwa sababu moja, hatuwezi, tunataka tufute uteja kwa Yanga.
Hamwezi mkawa wateja mara tatu nzima.
Hatuwezi mara tatu nzima, na wakati tuna kikosi kizuri kabisa, watoto wa Barcelona. Unajua ile Barcelona ya Tanzania ile.
Ala kumbe.
Barcelona ya Tanzania.
Najua basi bwana Barcelona ya Tanzania.
Answale mtume kidogo, ansifu Yesu Kristo kwanza. Yaani Simba ile iwe Barcelona Tanzania. Basi itakuwa balaa hilo.
Barcelona ya Tanzania.
Mimi nasema yote kwa yote. Ifike hiyo tarehe 8 afu tutakuja kuambiana.
Yote kwa yote anasema ifike hiyo tarehe 8 tutakuja kuambiana. Dadangu hapa anaondoka na mzigo wake wa 70,000. Michezo kumbe ni faida. Faida mojawapo ni hii hapa, anaondoka na mzigo wake kutoka kwa shabiki tu wa Young Africa, lakini pia ndio mwenyekiti wa tawi hili la Machinjioni hapa, wazee wa mipango Taburele la tawi hili maeneo ya Kwambiku hapa. Dada anajiondokea na mzigo wake Temeke, Tandika na mzigo wake huu vizuri kabisa leo. Unaanza na matumizi gani?
Hii mimi naiweka hii hela. Nataka siku nitakapokuwa naiweka hii hela.
Ah, haiwezekani bwana, usiitumie hii. Yaani haiguswi.
Siku nitakapokuwa nimeenda pale kwa Mkapa, yani mimi nitakuwa natoka napiga kitu narudi. Napiga narudi.
Lakini siku hizi kuna viglasi.
Wakati huo na mkanda, wakati huo na mkanda. Yaani hapo nimemkanda goli la kwanza, mimi kawaida yangu nampiga mbili tu analia huyo.
Unaingia na kiglasi chako.
Mbili tu.
Atakuwa haonekani huyo.
Usije ukakandwa wewe.
Tena siku hiyo ndo atafunga Ateba yule mtumbadi. Alafu si wanakuwa wanamdharau dharau yule Mkwala.
Ndio.
Mkwala naye atapiga kitu.
Bwana Mkwara na Ateba ndo dada ametoa ahadi hivyo.
Wawili.
Watu wanatoa ahadi, kuna Shetani Yanga, kuna Kilinge, lakini dada ametoa ahadi yake. Ateba na Mkwara siku hiyo watafanya jambo lio jambo. Hii ni Nyavuni TV, usisahau kulike, kushare, kusubscribe, lakini pia kucomment channel yako pendwa kabisa ya Nyavuni.